Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa mfano katika ngazi ya zahanati pale tunajua kuna RCH clinic, kliniki ya mama na mtoto. Sio lazima kwamba kuna corona, lakini kwa sababu corona ipo, kwa tunahitaji angalau yule muuguzi ambaye anatoa huduma ya chanjo kwa watoto angalau awe na glove, awe na mask, angalau na apron. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa sana. Kwa nataka kuwatia moyo na hamasa ya kuwekeza katika uzalishaji wa ndani wa vifaa kinga, kwa sababu hata corona itaisha, haya bado yatakuwa yanaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi ni shukuru kwa kuitisha kikao hiki, na kubwa ni kutaka kwamba as long as tunataka tupate local production ya vifaa kinga, lakini naomba nisisitize suala la ubora. MSD wako hapa, maelekezo yangu afande ni yale yale, as long as product imekidhi viwango vya TMDA inapatikana, mnanunua ndani ya nchi. TMDA, narudia kusema, kazi yetu sisi ni kufacilitate. Tunatakiwa, kuna mtu ameanzisha kiwanda chake, tunampa mwongozo, tunamlea. Ukimwona labda ndio hakubali kuleeka, ndio unaweza ukafanya kazi ya upolisi. Lakini kazi yetu sisi ni kukuza biashara na uwekezaji nchini. Lengo visiwe na madhara kwa binadamu na kwenye afya ya jamii.
Tumezungumzia tu mfano wa hii chupa. Kabla ya COVID-19 tulikuwa tukiimport, hamna shida, lakini sasa hivi mnakotoa hata kwa majirani zetu wanasema hii hairuhusiwi kutoka nje. Kwa hiyo mnaona jinsi gani kuanzisha viwanda nchini ni sehemu ya national security. Rais aliona mbali kwamba kuwa na viwanda vyetu hapa nchini hata wakati wa shida kama sasa hivi wakati tunapambana na COVID-19, viwanda hivi vingekuwa havipo tungepata shida sana.